Kwenye masuala ya siasa, mbunge wa Lugari ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Federal Party of Kenya FPK Cyrus Jirongo hii leo amejiunga na muungano wa CORD na kusema atampigia debe waziri mkuu Raila Odinga kwenye kinyang'anyiro cha kuingia katika ikulu.
Naam, aidha Jirongo amefutilia mbali azma yake ya kuwania urais na badala yake atawania kiti cha seneta katika kaunti ya Kakamega kwa tikiti ya chama cha Federal Party of Kenya FPK.
Wakati huo huo, mgombea urais kwa tikiti ya RBK Profesa James Ole Kiyiapi amemtangaza mfanyi biashara Winnie Kaburu kama mgombea wake mwenza kwenye uchaguzi mkuu ujao. Mwanahabari wetu Patrick Amimo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, ni katika hoteli ya Serena jijini Nairobi ndipo makamu wa rais Kalonzo Musyoka aliwaongoza wana CORD kuimba wimbo huu. Vinara hao wa mrengo wa CORD walimlaki mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo aliyekuwa akihama kutoka muungano wa Pambazuka na kujiunga na ule wa CORD.
The Federal Party will fully support the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka for the position of President and Deputy President of Kenya. That I, Cyrus Jirongo, will contest the post of Senator for the Kakamega County under the ticket of the Federal Party of Kenya.
Amedai amejiunga na muungano wa CORD kwa vile una uongozi na sera bora kwa nchi.
Close to 50% of Kenyans are in CORD. So we don't know where our competitors are getting the figure they're flaunting, unless probably they are again being visited by the devil.
We are going to have to win this big time and in the first round.
With tested and proven capacity to mount a dynamic campaign, victory is but the only ultimate.
Kwingineko, mgombea urais kwa tikiti ya chama cha RBK Profesa James Ole Kiyiapi hatimaye amemchumbia mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Welcome and introduce my running mate, Madam Winnie Kinyua.
Tofauti na miungano ya CORD na Jubilee ambayo wagombea wenza wake ni wanaume, Kiyiapi amemchagua mwanadada Winnie Kaburu. Winnie aliwahi kuhudumu kama naibu mkuu katika muungano wa wafanyabiashara katika sekta ya kibinafsi KEPSA.
If the Kenyan people would honor us and make us the next government, my promise to the women of Kenya is that the position will be equal, not even 30%, it will be equal, 50-50%.
Kenyans have been put in a small, small pot whereby the politicians come out and they promise you things. In 5 years, they promise you the same things. They have been there, they have been recycled for so long that whatever they tell you looks like the truth.
Sasa macho yamelenga kwa naibu waziri mkuu Musalia Mudavadi na mgombea urais wa Kenya Martha Karua kuona ni nani watakuwa wagombea wenza wao. Muungano wa Eagles unaomjumuisha Peter Kenneth na Raphael Tuju pia haujasema bayana ni nani atakuwa rais au mgombea mwenza. Patrick Amimo, KTN Leo.